Araraya, nakwaje? Mi bado nakamata Christmas pole pole. Unajua wakati ingine unajifunza sana. Unajifunza klesi, unaongeza afya mwilini. Usikuwe tu unakula majani kila siku, unakula majani, oh, namna gani? Sasa leo nimesema acha nikuja niwapatie maelezo kidogo kuhusu mambo ya Roba. Na kawaida yangu lazima niwakumbushe, ndio inakuwa nawakumbusha kila siku. Unaona? Kama kweli we ni mara ya kwanza, kama ni mara ya kwanza kukamatana kwa channel ya Lenana Maasai, hakikisha kwamba una subscribe hapo jamani, una follow, alafu una share na mandugu. Unaona? Unasema haya, tusupport Maasai ama namna gani? Mnasema tusupport Maasai at least afikishe subscribe hata kama ni 50,000. Na mimi nashukuru sana kwa sababu najua watu wengi wamenishika mkono, na pia nashukuru wale ambao wanaendelea kusupport Roba. Yaani Mungu awabariki sana na awazidishie kila kitu ambacho mnahitaji. Sasa kama kawaida leo nimesema wacha nikuje niwadunge update mapema mapema ama aje. Sasa my friend, ndio nawaambianga kwamba lisemwalo lishasemwa na kuna wale ambao bado wanasema. Sasa ukweli uliopo ni kwamba nani anaitwa nani, Roba. Kijana Roba tulisema tutasimama na Roba mpaka mwisho wa siku, tuhakikishe kwamba Roba sasa amepata kila kitu cha kwake. Kitu sasa kila kitu tunamtaka ku make sure kwamba Roba amefanya nini, amepata pesa. Hiyo ndio kitu tunapigania kila siku hapa. Sasa nilikwambia Lynne alikamatana, aligwamana na huyo kijana. Hii kijana alikuwa anamdanganyanga, oh, ambia Roba tunajenga nyumba, tuma pesa. Oh, sijui namna gani, tuma pesa ya blanketi. Sasa huyo kijana venye alikuwa na Lynne, sasa Roba ameenda kuconfirm. Ndio, na Roba ameenda kuconfirm na kulingana venye alikuwa anazungumza ni kwamba amedecide kwamba daktari awaachanishe, alafu wamekubali. Lynne sasa na huyo kijana amekubali kutoa pesa in 6 hours. Hiyo ndio ilikuwa uamuzi wa daktari kwamba amewapatia masaa ngapi? Masaa 6, kwamba hiyo pesa ya Roba ikuwe imerudishwa hapo. Na kama daktari atawaachanisha na kama kweli tena wataleta kiburi kiburi, wasiporudisha pesa chini ya masaa 6, basi sasa hapo mimi sina say, hiyo tu kazi tutaacha daktari mwenyewe adecide kwamba wasipoleta pesa chini ya masaa 6 nini ingine labda itafuata. Lakini sasa hii Roba ameenda kuconfirm kwamba wale watu wamekamatana na amedecide kuna uwezekano kwamba daktari awaachanishe, lakini wamekubali kwamba pesa chini ya masaa 6 pesa itakuwa imepatikana ama namna gani? Yeah, my friend, mimi naendelea kuwadunga update kila siku, msichoke na oh, namna gani hujatuleta update leo. Sasa ingine unajua napotea kidogo, unajua mi nafanya mambo na street kidogo. Nasaidia wale watu ambao hawajiwezi kwa street. Sasa kama ile episode ambayo nilifanya juzi, mliona ule mama nilisaidia kidogo. Yaani nasaidia mali naweza. Unajua nasemanga kwamba si kila siku nalianga, oh, sinanga pesa, sinanga pesa. Ile kidogo Mungu amekupa, share na watu mbili tatu, na Mungu atafungua milango sana na kila kitu itakuwa sambamba. Sasa mimi ka sahii nimeanza mambo ya kusaidia watu kwa street kidogo, ile kitu kidogo nimepata tunagawanya na moja mbili, na ndio maana niko hapa. Sasa mambo ya leo ambayo imeleta mahali hapa ni kuhakikisha kwamba Roba amesaidika na wale wengine ambao wanahitaji msaada wa daktari. Kamatana pale kwa channel na make sure kwamba umecomment, umepiga share, alafu jamani tunasikilia sana tu mambo yanakuwa sambamba, si ndio? Good day, na make sure, yani I want to make sure that you Masai, he really loves you people. Nawapenda sana sababu umenisupport. Hakikisha kwamba ni kwa channel ya Lepin, ni kwa channel ya Lepin hapo. Ingia pale kwa channel ya Lepin uone sasa ile mambo yenye iko hapo. Roba na amezungumza na kina Lynne, wamekubali kutoa pesa kwamba na wamewapatia masaa 6 tu peke yake na pesa ilikuwa imepatikana. Kamatana pale kwa channel na mimi nitakuwa nawadunga update kila siku. Msiseme ati wewe unaona gani.
Na mkula matuta.